Ni kwamba wokovu wako ni kwa faida yangu. Tumesema kwamba kuokoka kwako sio tu kwa faida yako wewe kwenda mbinguni. Tulikwambia habari ya wewe kwenda mbinguni sisi kwetu haitutishi, maana mbinguni si ni kwa baba yako. Sasa wewe kwenda kwa baba yako kuna shida gani? Hivi mimi nikienda kwa baba yangu bishop, mtakuwa mnashangaa? Sinaenda kwa baba. Kwa mwambie na wewe jirani yako, wewe kwenda kwa Mungu sio shida, ni kwa baba yako. Lakini sisi advantage ambayo tunaipata ukiokoka ni kwa faida, kwa sababu tutaishi na mtu aliyenyoshwa, tutaishi na mtu aliye sahihi. Unajua kuna falsafa tatu ambazo tutakuwa nazo kwenye mkutano fulani, lakini nikuibie kidogo kwamba unapoishi na mwanadamu lazima uwe na tufalsafa utu twa aina tatu kwenye kichwa chako, ndio utafaulu kuishi naye. Amen. Moja, ujue unaishi na mwanadamu ambaye anatamani sana kuishi na watu walio sahihi hata kama yeye sio sahihi. Yaani anatamani wewe uwe sahihi hata kama yeye hayuko sahihi. Anatamani huyo jirani yako, anatamani wewe uwe sahihi hata kama yeye. Ndio maana unakuta mtu unamuuliza kijana, kwa nini hujaoa? Anakuambia ili swala sio la kukurupuka, lazima nitafute mke sahihi. Wakati huo yeye wa hovyo. Anataka pate mama sahihi, bibi yake awe sahihi hata kama yeye hayuko. Binti na yeye anasema siwezi kuolewa tu just kuolewa, natafuta mwanaume aliye. Wakati huo yeye amezaa mtoto nje kabla ya ndoa, lakini anataka mwanaume aliye safi. Hii ndio shida mwanadamu. Mwanadamu anapenda kuishi na watu walio sahihi. Ndio maana wakati wote watu kwenye familia kila mmoja na complain kuhusu mwenzake. Utasikia ningepata mke sahihi ningekuwa mbali. Mke naye anasema ningepata bwana sahihi tusingekuwa hivi. Watoto nao wanasema tungezaliwa kwa wazazi sahihi tusingekuwa hivi. Kwa hiyo kila mmoja kwenye familia ana complain kwamba hajapata watu sahihi. Ya pili, sasa sifafanui kwa sababu tutaenda kuifundisha mahali. Ya pili, mwanadamu ni kiumbe ambaye anapenda sana kuishi na watu walio serious hata kama yeye hayuko serious. Yaani wengine wawe serious. Ndio maana wakati wote unashangaa Wakristo wetu anatamani kuwa na pastor aliye serious. Awe anafunga mara kwa mara, yeye anaamka na sausage kila siku asubuhi. Awe mchungaji anashinda kanisani kwenye maombi, yeye ajage kwa kuchagua. Kuna mtu mmoja niwahi kusema, aliniambia mchungaji, tatizo langu ni kubwa, usiombe maombi ya kawaida, ufunge siku tatu. Yaani mimi nifunge siku tatu, yeye aendelee kula viporo, aendelee kuamka na sausage, aendelee kula kila siku, ila mimi nifunge siku tatu. Yaani mimi ndio niwe serious. Ndio maana wakati mwingine unateswa na watu unaoishi nao ni kwa sababu unatamani wawe serious. Lakini kwa bahati mbaya, mwanadamu sio kiumbe kilicho serious kama unavyofikiri. Usipokuwa flexible utakuwa unateseka kila siku. Ndio maana unaweza ukafika nyumbani, baba umetoka safarini, unajua muda huu nitakuta chakula tayari. Unafika nyumbani unakuta mama wala anaangalia TV. Unamuuliza chakula, sasa, hey, kwani saa ngapi saa hizi? Unamwambia sasa, oh, sasa sijui tupike chakula gani. Unamuuliza kutoka asubuhi mpaka leo mchana hii saa 8 hujapika chakula. Sasa hey, usinifoke, napika bana. Yaani yeye hayuko serious, wewe ndio utakuwa unateseka. Ili uweze kuishi naye na wewe usiwe serious. Akisema tunapika chakula gani, useme sijui na mimi nikusaidie sufuria. Yaani usiwe serious kwa sababu unaishi na viumbe wasio serious. Ndio maana mchungaji unaweza ukaona kuazika kila siku kwenye ibada.
Kwa sababu wewe uko serious na madhabahu, lakini unahudumia watu ambao hawako. Unahubiri injili, mwingine yuko Facebook. Unasema sema amen, amen, amerudi kwenye Facebook yake. Unahubiri injili, mwingine ameitisha kikao umo umo kanisani, anajadili Raila, Uhuru, Ruto. Anasema kweli huyu anapita huyu, anapita huyu, hapiti, anapita huyu. Unasema jamani, jamani, utulivu, amen. Lakini wakati mwingine wewe uko serious, ibada haijaisha, mtu ananyanyua Biblia anaondoka. Jamani, msiondoke, ibada inaisha. Wanakuambia kama hukutuleta usitupangie muda wa kutoka. Yeah. Hawa ndio binadamu tunaoishi nao. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie uko serious kweli? Mwambie uko sahihi kweli? Nilikuwa nawaibia tu. Kwa hiyo kuokoka kwako kunatufanya sisi tukae na mtu aliye sahihi, tukae na mtu aliye serious. Ya tatu, muda wangu unaenda, ngoja nirudi kwenye somo langu. Unataka na ya tatu? Zinakusaidia kweli? Ya tatu, mwanadamu ni kiumbe ambacho kinapenda sana sifa. Sana. Kama Biblia inavyosema, ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza 26 pale, anasema na tuumbe mtu kwa mfano, kwa sura. Unajua sifa moja ya Mungu aliyonayo? Anapenda sifa. Ndio maana wanasema, ni rafiki yangu anasema Mungu anaketi katika nini? Katika sifa. Alafu nimefurahi kukuona. Nimefurahi kabisa. Utanikumbatia au tutaogopa corona? Tutakumbatiana? Tutahagi? Amen. Mungu wetu ni Mungu anayependa sifa. Na kwa kuwa na sisi tuliumba kwa mfano wake, unafikiri tutakosaje sifa? Kuna vitu ambavyo Mungu anavyo na sisi automatically viko ndani yetu. Kupenda sifa na wivu. Mungu ameshasema yeye ni Mungu mwenye nini? Kuna binadamu ambaye hana wivu hapa? Utakuwa ukuumba kwa mfano wa baba yetu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Alafu yeye hajaficha, amejitangaza wazi. Lakini pia Mungu ni Mungu anayependa sifa. Kwa hiyo ukiishi na viumbe vinaitwa mwanadamu, ujue unaishi na kiumbe kinachopenda nini? Sifa. Sifa. Hakuna mtu akikwambia, nikiuliza hapa wangapi hawapendi sifa? Yaani ukinyosha maana yake wewe ni mpenda sifa, unaitaka tukusifu kwamba upendi kusifiwa. Na hiyo ndio sifa yenyewe. Mwanadamu anapenda sifa sana. Na ndio maana kama Mungu tumemwandalia praise, mwanadamu na yeye anapenda kwa na kikundi ka praise. Sasa bahati mbaya wewe unatamani praise wajitokeze. Sasa mmekutana wote wapenda praise, wakati wewe hao unaokaa nao unatamani wakusifie na wao wanatamani wewe uwe praise yao. Kwa wapenda sifa mnakutana. Kwa ndio maana kwenye familia baba anataka kusifiwa, mama anataka kusifiwa. Kanisani mchungaji anataka kusifiwa, Wakristo wanataka kusifiwa. Yaani kila mmoja anapenda sifa. Hapo ulipokaa umekaa na mpenda sifa. Hata anakushangaa toka muda mliokaa hujamsifia. Anajiuliza huyu jamaa kuna shida gani? Kuna shida gani? Ina maana hajaiona suti yangu kweli? Ina maana hajaona kiatu changu kweli? Ina maana hajaona. Mwingine anajaribu kushika mkufu ili useme huo utakuwa wa gharama. Mwingine anajaribu kugusagusa hereni umsifie. Mwingine anajaribu hata kunyanyua kakiatu kake uweze kumsifia. Lakini umekausha tu. Bahati mbaya mpenda sifa kaka na mpenda sifa. Ndio maana dunia hii unaiona ngumu, kwa sababu kila wakati unataka watu wakusifie, wakati na wao wanataka sifa. Sifa zako. Sifa. Unafikiri sisi wanaume tuliwaoaje wake zetu? Tulianza na sifa. Mwanamke yote unayempenda kumuoa, huwezi kuingia tu kichwa kichwa, hey, nataka kuoa.
Lazima uanze na sifa kwanza, alewe. Alewe sifa. Yaani useme Mungu amekuumba na miguu. Akishalewa ndo unatumbukiza agenda. Amen. Sifa. Wewe unafikiri mimi kwa nini hata situlii? Muda wote nipo kwenye mikutano. Mimi hata kukaa na familia nafanyaga kama baba anavyofanya. Kukaa na familia, yani na yenyewe tunapanga kwenye kalenda kwamba hapa familia, si ndio baba? Vinginevyo unaweza ukajikuta unazunguka miaka mitatu hujakanyaga nyumbani. Mimi sasa hivi nina mikutano ya mwaka kesho. Yaani ukinitafuta mwaka huu imejaa. Sasa ukiangalia kwenye diary yangu usiseme mbona hapo pako wazi. Ukiona pako wazi ni familia. Lakini kwa nini mikutano ni mingi na sichoki? Simu yangu ukiiangalia hata hivi niko hapa, message zinatiririka huko. Zote zinanisifia. Wanasema wewe mchungaji uko unique. Hey baba unatusaidia. Hey baba una... Sasa misifa yote hiyo nakaaje nyumbani? Nakaaje nyumbani na hizo sifa zote? Napataje ujasiri wa kukaa? Ya wakati watu wananisifu, wananitukuza, mpaka wakati mwingine nasema hii message imezidi sasa hii. Sifa. Rafiki, lilipotajwa jina lako alafu kanisa lote likapiga makofi. Be honest, umejisikiaje? Mwanadamu yeyote anatiwa moyo. Anatiwa moyo pale watu wanapo appreciate vitu navyovifanya. Kikubwa ni kujua tu kwamba watu wanapomimina masifa na wewe unayapitisha kwa Yesu. Kukaa nayo yatakutengenezea virus. Yakishatengeneza virus, kiburi, kujiona, malingo vitakutafuna. Watu kukusifu, watu kuappreciate vitu unavyovifanya sio makosa. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia walimsifu wakasema, umeongea kama Mungu. Akasahau kupitisha sifa, akakaa nazo, kafa. Nimeshakwambia Mungu ni Mungu mwenye wivu. Hawezi kushare utukufu na mtu yeyote. Watu wanapokuletea mautukufu yakwepe, waambie na washukuru sana mzee, pokea. Unakumbuka maneno Yesu, mtu mmoja akasema mwalimu mwema, mwema. Yesu alisemaje? Akasema mwema ni mmoja, naye ni nani? Kukusifu tutakusifu. Tutakuimbia nyimbo za aina mbalimbali, lakini kama kichwa chako ni kibovu, hizo sifa tutakumaliza nazo. Kwani kilichofanya shetani afukuzwe mbinguni ni nini? Sifa. Kwa sababu Mungu alimpa upako, anapita mpaka kwenye moto. Mpaka malaika wakati mwingine wanamsujudia, wanafikiri wamemuona Mungu, kumbe ni malaika tu. Akasema utukufu huu sinaweza na mimi nikakaa kidogo pale kwenye kiti pale. Na niliwaambia juzi, hakuna kitu kitamu duniani kama madaraka. Mungu akamwambia shetani, ungekosea kosa lingine ningekupa kadi ya njano. Kiti hicho unapewa straight forward red card. Kwa sababu alikuuza kitu cha mzee. Si unamuona bishop? Bishop katika watu ambao ni humble, ambao mimi nimewahi kukutana nao, huyu baba yuko tofauti kabisa. Ndio maana mnaona leo ninahubiri kuliko siku zote kwa ujasiri mkubwa. Kwa sababu jana nimeombewa na baba. Amenibariki. Kwa hiyo wakati mwingine nikirusha mawe yana nguvu, kilo zimeongezeka, msinilaumu mimi, baba ameniombea. Hapa niko na anointing ya kutosha. Lakini pamoja na upole wake, asikie kuna wachungaji wanajiorganize, anataka kumuondoa.
Alafu akusikie wewe ndio ulikuwa kiongozi wa hicho kikundi. Rafiki yangu, uombe neema ya Mungu ikusaidie. Mungu akamwambia Shetani, ungefanya kosa lingine ningekusamehe kirahisi, lakini kiti haiki hatukai kikao wala mjadala. Hii unapewa red card straight forward, kwa sababu madaraka ni matamu. Sasa kwa nini mtu mwingine achukue sifa? Ndio maana sifa za Mungu wetu tunazipitisha kwake. Watu watatusifu, watu watatuinua, watu watasema ni haki yao, wana appreciate kitu wanachokisikia na kukiona. Lakini wajibu wetu zile sifa na matukuzo na mashangilio kuyakusanya kumpelekea mwenye nayo. Kwa sababu bila Mungu sisi ni nani? Ni nani? Kuna wakati mwingine nikisimama kuhubiri namna hii, nilisema jana, nakumbuka nilikotokea. Mimi nimetoka kijijini ambako hata magari hayafiki. Porini. Tuliwahi kununua baiskeli, ilikuwa inakaa kwenye nyumba ya mtu kilomita kama 20 hivi. Uoge ndo kaifuate. Unafika pale unakuta hata wale mlioacha pale wameenda kuitumia kubebea mizigo. Unarudi tena, huwezi tena kusafiri. Watu wa vijijini kabisa, lakini ndiko Mungu ametutoa. Leo mliozaliwa mjini mmekaa chini mnanisikiliza kutoka shamba. Unafikiri ni kitu rahisi? Sasa leo tuachane na hayo. Nilikuwa nawaibia tu mikutano inayokuja huko mbele. Leo nataka nieleze kidogo kwa dakika chache, tusizidishe sana kisa mabosi wapo. Hebu fungua kitabu kile cha Yoshua. Kitabu kile cha Yoshua, mlango ule wa 7. Mistari ni mlango mzima. Sasa hatuwezi kuusoma wote. Kisa ni cha mlango mzima wa 7. Nataka nieleze madhara ya dhambi. Kwa nini tumesema kwamba wokovu wako ni faida kwetu pia? Nataka leo uanze kuona. Nimezungumza vitu vingi siku tatu zilizopita, lakini leo nianze kuchambua madhara ya dhambi. Yoshua mlango wa 7, mistari yote hiyo kutoka mstari wa kwanza mpaka 26. Lakini mimi nitasoma mistari michache, hiyo mingine nitaielezea. Labda mimi nianze kusoma ule mstari wa 24. 24. Anasema, kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtwaa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na kuwapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Naye Bwana akaacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo. Lakini leo tunayoisema ni leo ya mwandishi. Sasa hivi huenda majina yamebadilika. Nimesoma hizi habari. Watu wote wanaojua kusoma Biblia na historia na matukio, siku zote nawaambia, ukihubiri habari za Yoshua, wasomaji wa Biblia watakuuliza, unatuambiaje habari ya Yoshua bila kutuambia angalau kidogo habari za Musa? Ukihubiri habari za Musa, wanakwambia umempataje Musa bila kusimulia kidogo historia ya wana wa Israeli utumwani Misri? Ukihubiri habari za wana wa Israeli utumwani Misri Bado wenye historia nzuri ya Biblia watakuuliza umewapataje wana wa Israeli bila kutuambia kidogo familia watoto wa Yakobo. Ukihubiri habari za watoto wa Yakobo watakwambia unampataje Yakobo bila kutuambia habari ya baba yake. Unampataje Isaka bila kutuambia habari ya baba yake Ibrahim. Unampataje Ibrahim bila kutuambia habari ya Tera, Nahum, sijui nani. Mwisho utajikuta umefika kwa babu yetu Adamu. Sasa ili nisimulie yote hayo, tumuombe bishop tukae hapa miaka 3 nikiwa nahubiri. Hilo linawezekana? Kwa kuwa haliwezekani, mniruhusu tu nikate story. Mnaniruhusu? Wasomaji wa Biblia tunakubaliana? Labda kidogo tumguse Musa kidogo, alafu tufike kwenye point. Kwa sababu nitahubiri leo na kesho na mpaka tutakapofika. Kwa hiyo sina haraka. Tutakuwa tunakula kipande kwa kipande. Amen. Tukianza kidogo hapo kwa Musa, wasomaji wa Biblia mnafahamu kwamba Yoshua na lile kundi hakulipokea hewani. Alipewa hiyo nafasi achukue nafasi ya mtu mmoja ambaye katika historia za viongozi alivunja rekodi, Musa. Unajua sisi wengine tunaongoza watu ambao kidogo na Roho Mtakatifu amewanyosha nyosha. Musa aliongoza majitu mengine yalikuwa mapagani, ingawa kiimani walikuwa wana wa Ibrahim, lakini maisha yao yalikuwa ya ajabu. Wewe fikiria, wako utumwani Misri, alafu Mungu amepanga kuwakomboa, alafu Mungu ametumia njia ya ajabu sana kumtumia Musa ili awakomboe wana wa Israeli. Mnajua story yote hii, sitaki niwasumbue. Musa anamwambia Farao, achia hawa watu waende. Farao anasema siwezi kuachia. Musa anamwambia sio kwamba tunakuomba, ni amri. Wanatakiwa kuachiwa. Sasa unanitishiaje? Hata jeshi huna, unanitishiaje? Ni mimi, yani wewe huna jeshi, huna nini? Musa akamwambia wewe ungefahamu, tumefanya practical na Mungu wangu ana majeshi. Ana majeshi. Hata hii fimbo unayoiona sio fimbo ya kawaida, ni jeshi. Anasema unataka ikupe advertise? Sema kusanya tuganga twako. Kakusanya tuganga twao, tukatengeneza nyoka. Halafu ile fimbo akatupa chini kawa nyoka, ikageuza wote hawa sausage. Anasema hii mambo madogo tu, na ukiendelea kugoma utaisoma namba. Anasema usinitishie. Hapa tu umefanya uchawi uchawi wako, lakini haiwezekani, huna majeshi. Mungu alimuinulia Musa majeshi hujawahi kuyaona duniani. Niliwahi kuhubiri siku moja pale Utawala, wale wanao ambao vichwa vyao mafaili hayaliwagi ovyo. Niliwahi kusema Mungu alimuinulia Musa majeshi ambayo duniani hujawahi kuyaona. Hapa Kenya na Tanzania na nchi zingine tuna majeshi ya anga, ya maji, nchi kavu, si na nini, majeshi mengi mengi. Yote hayo wanakopi tu kutoka kwenye majeshi ya Mungu. Mungu alimuinulia Musa majeshi, jeshi la maji. Uliwahi kuliona jeshi la maji linaitwa vyura? Vyura. Walitoka vyura wanadai ukombozi wa wana wa Israeli. Kila mahali palitapakaa vyura. Walikuwa trend kutoka wapi? Anajua Mungu mwenyewe. Lakini kwenye makapu ya unga vyura, sebleni vyura, wapi vyura. Farao akasema hii ni kitu gani? Musa akasema ni jeshi linadai ukombozi wa wana wa Israeli. Majeshi mengi yaliinuka. Kuna majeshi yanaitwa chawa. Uliwahi kuona chawa ni jeshi? Yaani chawa wenye mabawa. Uliwahi kuona chawa wenye mabawa? Wengine hata ukitaka kujua chawa unaenda maabara. Kuna watu ambao tumeishi huko vijijini, chawa walikuwa rafiki tu. Waliwashughulikia. Majeshi ya aina mbalimbali, mara mawe, mara nzige, mara vitu gani, mara giza. Uliwahi kuona giza ni jeshi? Giza totoro, halisikii tochi wala kibatari. Wewe unasonga ugali, mwenzio alishapiga teke zamani. Unapakua mboga ilishakanyagwa. Giza. Lakini kwa wana wa Israeli nuru. Maana Biblia inasema Bwana wao alikuwa nuru yao.
Mwisho akasema siwezi. Naomba muondoke tu. Musa akasema najua, nilijua lazima utanyoka, maana kipigo cha mwisho cha kuuawa mzaliwa wa kwanza ndio mwisho. Akasema hehe, mwisho si atasema na mzaliwa wa pili, mwisho si atasema na aliyemzaa mzaliwa wa kwanza. Hapa tutamahitaji, bora tu waende kabla mambo magumu hayajatokea, waende. Mungu alitumia vitu ambavyo yani huwezi kufikiria. Ndio maana tunawaambiaga Mungu ni Mungu, hata kama kina Mgogo tutakataa, hata kama wahubiri watalinga, Baba na uwezo wa kuinua kitu chochote kikatimiza kusudi lake. Ndio maana mnaona tunahubiri kwa unyenyekevu, kwa sababu tunajua ukileta malingo Mungu anafanya sabu. Anafanya sabu tu, vibao vinainuka tu. Namba 14 nje, namba 7 ndani. Yaani ukiringa Mungu, kuna watu wanafanya warm up. Wanahubiri huko sokoni, wanahubiri wapi, wanatafuta maiki za akina Mgogo. Namwambia Mungu, kama kuna watu wanafanya warm up, watafutie maiki yao. Hii ni ya kwangu, nitaitendea haki, nitahubiri mahali popote, hata kama kuna watu wawili, hata kama kuna watu watano, hata kama kuna kanisa kubwa, mahali pako na mtu nitaenda kwa unyenyekevu, maana najua nikiringa tu vibao vimeinuka, kipo cha in na out. Wewe Mungu aweke huduma ndani yako, uanze kulingalinga. Kuna watu wengi nasema mimi nikihama kanisa hili itakufa. Utakufa wewe. Kanisa haliwezi kufa. Oh, mimi nikiacha kwaya hii itakufa. Mungu anainua watu ambao hujawahi kuwategemea, hujawahi hata kufikiria, hujawahi hata kufikiria unaweza kusimama. Ndio maana tunapaswa kuwa wanyenyekevu, maana tunatumika kwa Mungu ambaye ni tajiri wa vipawa, ni tajiri ambaye anaweza kutumia yeyote kwa kazi yoyote. Sasa nani angetegemea vyura walete ukombozi? Nani angetegemea chawa? Nani angetegemea? Ndio maana nawaambiaga watu, ukiona injili tunayohubiri huielewi, subiri ya kwako Mungu atakuletea. Ataleta injili haina Biblia, haijakwenda Bible, lakini utakata shauri. Kwa sababu Mungu akitaka kuokoa mtu sio lazima atumie akina Mgogo, anaweza kutumia njia yoyote. Ndio maana wakati mwingine tunakwambia kubali kuokoka kwenye njia rahisi ambayo tunakuimbia na nyimbo, ambayo tunakuombea. Ipo siku utautafuta wokovu kwenye njia ambayo utakuwa huamini, lakini Mungu ameshakusudia. Niliwaambia juzi hapa, niliapply kidogo theory ya Calvin kwamba kuna watu Mungu alishawachagua tangu kwenye matumbo yenu kwamba siku moja utaokoka. Sasa hata ukigoma atatumia njia mbadala. Utakata shauri tu. Sisi kule kwetu kuna watu walikuwa na kiburi. Bishop anafahamu Wanyakyusa kule. Walikuwa na kiburi na Kiswahili chao, aokoke nani? Niokoke mimi? Mimi nimezoea pombe, siwezi. Mungu alileta mhubiri hajui kusoma Biblia, hajaenda Bible. Anaitwa Tetemeko. Mnalifahamu tetemeko? Linaitwaje kwa Kiingereza kama mnalifahamu? Yes. Tetemeko. Na lenyewe Bishop lilikuwa linakuja muda wa saa 11, masaa ya walevi. Linatetemesha watu wako kwa klabu, wako kwa bar, linawatetemesha mpaka pombe zinamwagika, wanafiatua mbio, kituo cha mwisho kwa mchungaji. Alafu wakifika kwa mchungaji hawaji mikono mitupu, wanakuja na vifungu. Wanasema Bible says siku za mwisho kutakuwa na matetemeko, kutakuwa na nini. Haya ndio yenyewe haya. Naomba mniongoze sala ya toba. Mpaka leo tuko na watu kanisani, mtumishi, waliohubiriwa na tetemeko. Wewe si unasema tunahubiri injili, unasema wanahubiri hawatumii ustaarabu. Subiri sasa ya kistaarabu. Kwa sababu Mungu amepanga wokovu kwenye maisha yako. Wewe ni wa Mungu. Ndio maana angalia hata sura yako imekaa kiwokovu wokovu. Kuna watu wanasema praise God. Ah, mi bado, mi bado. Mi bado unasubiri nini? Umekaa kiwokovu wokovu kwa sababu Bwana alikuchagua tangu mwanzo. Hujaona kuna wakati unaenda kwa baa, unaagiza pombe, wanakuletea maji. Unasema ah, nilikuwa namaanisha pombe. Sasa unakunywa. Unasema ya kidogo okay, nani. Sasa hey, hufanani. Ndio. Ukikataa injili hii utaletewa ya kwako. Ndio maana kuna watu wengine wachungaji ni mashahidi, mnaenda kuongoza sala ya toba hospital. Anasema nimekubali. Nini? Kaniitia mchungaji. Umehubiriwa na nani? Manesi wanahubiri humu. Madaktari wanabibilia humu. Yaani ugonjwa umemnyosha. Alafu Mungu alivyo wa ajabu anabakiza kichwa kilichokuwa kinakataa wokovu. Anabakiza na macho yabaki makubwa yaliyokuwa inaangalia wahubiri yanawabeza. Anaibakiza na sauti iliyokuwa inasema sitaki. Ndio unakuta mtu kakonda, kasoro kichwa, macho na sauti viko sawa. Na wachungaji, bahati nzuri mnawaita wachungaji hawa ni wapole. Ukimuita kama baba yangu askofu na hekima yake, akifika pale anasema unasemaje? Nimekubali. Kufanya nini? Kukata shauri. Askofu na upole wake anasema oh, na bahati sana. Anafungwa na vifungu. Biblia inasema wengine waliitwa asubuhi, wengine mchana, wengine jioni. Anasema wewe ni yule wa jioni. Una bishop, pamoja na experience yako ya huduma, umeongoza watu sala ya toba miaka na miaka, halafu Mungu amekupa mwili huzeki. Yaani tukikuangalia hivi kama vile umetoroka secondary school, kumbe Mungu amekutunza kwa sababu kuna vitu. Si umeona mama amesimama hapa kama msichana wa praise. Mungu amewatunza kwa sababu wamemtumikia Mungu kwa uaminifu katika taifa hili. Mungu hana kitu cha kuwapa zaidi ya uzima na afya. Ndio. Kwa sababu bishop wetu Mungu amembariki. Yaani bishop hatumuombei Mungu ampe vitu, tunamuombea Mungu ampe uzima. Vitu alishampa. Sasa tunamuombea uzima na afya. Ajili yake baraka. Lakini alikotoka alipanda. Amehubiri injili za matenti, amenishuhudia jana. Paka matenti mengine yalikuwa ni nusu ya mwangukie. Wachungaji mlioanza kwa matenti usikate, usife moyo. Ule mjengo aliojenga na wewe unakusubiri, lakini alianzia kwa matenti. Lakini pamoja na uzoefu wako bishop, unamuongoza sala ya toba, unamwambia sema asante Yesu, anaongezea mengine ambayo hujasema. Anasema asante Yesu, unanipenda, unanijali. Haya mengine nani kasema haya? Una edit mpaka sala ya toba ya bishop. Kwa sababu gani? Amenyoshwa. Mimi nasema kata shauri na afya yako. Kata shauri, mpe Yesu maisha na afya yako. Mpe Yesu maisha na kazi zako. Mpe Yesu maisha na mali yako. Utakuja wakati utatamani. Ndio. Ndio maana nawaambiaga watu mifano rahisi kabisa. Tukae bishop. Nawaambiaga watu mifano rahisi kabisa. Mifano yangu sio migumu. Katika watu ambao wanapenda kutoa mifano rahisi simple ya kindergarten ni mimi. Mfano simple kabisa. Sitoagi mifano migumu. Maana mifano mingine ni ya kifalsafa zaidi. Umeona kainjili aliko kapiga bishop hapa kwa dakika 3, lakini kameshiba. Hey. Jamani, Mungu ana watu. Mimi nimesoma ile mstari miaka yote, wakashushwa watu, lakini nasomaga haraka haraka tu. Kumbe nilitakiwa nisome kwa slow emotion ndio nielewe. Yaani leo ndio umenihubiria bishop kitu kipya kabisa na umenisaidia, naenda kuandaa somo. Yaani kabisa, yaani bishop amenipa kirungu, amenipa mawe, amenipa fimbo. Naenda kutulia niandae somo la wiki kuhusu Kuachia kamba. Hebu niambie, kama wangekuwa wale watu wamemshikilia tu. Alafu Yesu anauliza, hivi hawa wanaamini atapona? Maana wale jamaa walisema Yesu tumekuachia huo mzigo. Na nafikiri hata pale juu walishuka. Wakawa wanamsubiria kwa nje kwamba atatoka saa ngapi. Kama walikodisha na magari ya farasi, walimwambia mwenye gari, nenda, atakuja kwa miguu. Umenipiga injili nzito sana leo. Nimetubu kabisa, naachia kamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huwezi kuelewa mahubiri haya, utateseka. Ndio maana mifano yangu ni simple. Niliwaambia mimi nilipokuwa kijana, maana sasa shakuwa mzee. Si kila mtu ana mzee wake. Si tukimuita bishop mzee anatushangaa. Na nyie mnaitwa wazee, vijana nyie. Baba na sisi tuna watu wanatuita wazee. Kila mtu ana mzee wake. Sasa tulipokuwa vijana, mimi nilikuwa napenda sana kula maembe. Mpaka sasa napenda. Hata huyu binti anatuhudumia kule anajua. Kwa hiyo anaandaa maembe. Na anatangulia kwangu maembe. Na nikimaliza anawekaga tu, maana najua akisema nikuongeze niko mbele ya watu nitaona aibu. Kwa na yara kama vile nimelazimishwa, kumbe moyoni nilikuwa naombea aweke mengine. Sasa wakati kabla sijapanda kwenye embe nilikuwa nayangalia, nitakula lile lile lile. Kwa napanda kwenye mti nikiwa nimekusanya mate mdomoni kwamba yale nakula. Nafika kule juu nagundua maembe mengine siwezi kuyafikia, yako mbali. Nikijaribu kusogea, nitaresti ni pisi ghafla. Kwa narudi. Kwa nachofanya natikisa lile tawi la embe, ile branch iliyobeba nani. Yanashuka mengine, yale niliyopanga hayashuki. Hebu imagine kama vile upo pale, ulikuwa unanionaje? Zoom kama vile unaniona, alafu nani hayashuki niliyoyakusudia. Unafikiri nilikuwa najisikiaje? Vibaya. Nashuka naiambia ya maembe, mmegoma kushuka kwa ustaarabu. Subiri. Nashuka chini, naokota mawe. Nakata ile miti vile vifupi vile vifimbo fimbo vile. Naliambia ulikataa kushuka kwa ustaarabu, utashushwa. Na nilikuwa na target. Nikirusha jiwe linapigwa lile embe, linashuka chini, halifai kuliwa. Lakini moyo wangu una amani kwamba sijaliacha kwenye branch, limeshuka. Mengine anapigwa na kula upande mmoja, mengine anapigwa linakuwa, lakini yote nahakikisha ameshuka. Kwa nini? Niliyakusudia. Wakati mkutano huu unaandaliwa, kuna watu Mungu aliwakusudia. Kuna watu Mungu aliwahesabu. Kuna watu Mungu alisema ataokoka yule, ataokoka yule, ataokoka yule. Ndio maana umeshangaa leo uko ndani ya tenti. Ndio maana unashangaa umeahirisha shughuli zako. Watu wengine usiku wako kwenye mabaa, wako kwenye vilabu, wanakunywa, wewe uko hapa ndani. Kwani ni Mungu alikuappoint wewe? Alikupoint ya kwamba wewe utakata shauri leo, utakata shauri kwenye mkutano huu. Lakini maamuzi ya kuokoka yako mikononi mwako. Ukigoma, Mungu atatumia njia mbadala. Muulize jirani yako, unasubiri kifimbo au mawe? Unataka kushushwe na mawe au shuke kistaarabu? Shuka kistaarabu, tukuoshe, tukumenye na kisu, tukukatekate, uliwe kistaarabu. Yaani wewe unagoma, unataka ushushwe na mawe. Paulo alijidai wakati wanaitwa Sauli. Alifikiri anaweza kagoma goma. Alishushwa na mawe. Alishushwa mpaka akaanguka chini. Bishop, umewahi kusikia mtu anatunga maswali anajibu mwenyewe? Akauliza, nani wewe Bwana? Sasa si ameshajibu tayari. Tena tukisoma ile Bwana sio ya B ndogo, ni B kubwa, kwamba anamaanisha Bwana yupi. Anasema ni nani wewe?
Sasa ngoja nimalize majibu tu Bwana. Unajua unaweza ukapewa kibano mpaka ukajibu mwenyewe. Unasubiri kibano. Unasubiri ukate shauri, uko kwenye shida na tabu. Unataka kuja kwa Mungu umenyoshwa. Kwa nini usikate shauri ukiwa vile ulivyo? Kwa nini usikate shauri na mali zako? Kwa sababu Yesu ukikata shauri na vitu vyako hakunyang'anyi. Ndio alivyo Yesu. Angalia alipomwendea yule jamaa aliyetaka kuozea kisimani. Na nafikiri pia kilichofanya yule jamaa atake kuozea kisimani ubishi wake. Unajua kuna watu ni complicated kuishi nao. Ni tabu. Umewahi kuuguza mgonjwa msumbufu? Umewahi? Kuna wagonjwa shida. Paka unasema Bwana Yesu. Unaogopa kutamka kwa sauti. Unatamka kimoyo moyo. Unasema Yesu, kama itashindikana, kama itashindikana, mapenzi yako. Huwezi kutamka hilo lingine, unaishia tu kwenye mapenzi yako. Kwa sababu mgonjwa msumbufu, umewahi kuuguza wagonjwa wasumbufu, unaenda kumsalimia, hamjasalimiana sasa, he. Wiki yote hujaja kuniona. Wiki yote. Kwa hiyo unaniombea nife? Sifi. Sifi. Unajua tumekuombea saa ngapi? Tumekuja kukuona. Anasema wiki nzima sijakuona. Alafu umeleta nini? Nimeleta juisi. Juisi gani? Ya maembe. Nani alikwambia nakunywa mimi ya maembe? Mimi nataka apple. Yaani msumbufu, msumbufu. Nafikiri ni mgonjwa huyu alikuwa huyo. Simuonei, angalia elementi fulani kwenye hayo maandiko. Yesu amefika pale, anamuuliza swali simple. Simple question. Katika maswali mepesi ambayo hata kama hutaki kujibu, unafanya hivi kichwa tu. Anamuuliza, unataka kuwa mzima? Jibu lilikuwa tu ndio. Au kama naona hiyo ndio nayo ya thamani. Kwisha, ainuliwe. Lakini yeye Yesu anasema unataka kuwa mzima. Sikia yeye kinachoendelea pale. Anasema nashukuru, nilikuwa natafuta watu wa kushitaki hapa. Bahati nzuri umekuja hapa. Unisaidie kujibu mashitaka. Yaani mashitaka ya kwanza, sina mtu wa kunitia birikani. Ukoo wangu wamenitelekeza. Hakuna aliye, wote wameniacha hapa. Sasa mpaka wamemwacha hapo, kulikuwa na shida gani kama sio usumbufu? Maana walimpelekea na godoro. Yawezekana ndugu zake siku ya kwanza walikuwepo. Malaika wanatibua, we twende sasa, hey, msiniharakishe. We wamesema wa kwanza, hey, msinifosi fosi, pole pole. Wanamuinua wanasema, hey, unainuaje miguu hivyo? Anabishana bishana nao, watu wametumbukia, kisima kimefanya kazi. Wanakuja mwaka mwingine, anasema pole pole, wakasema hey, tuna kazi nyingi za kufanya. Sasa upambane na hali yako. Wakamwacha. Sasa anashtaki, anasema hakuna mtu wa kunipeleka hapo ndani. Yesu anasema sawa, ngoja kwanza nijibu hili. Anasema kabla hujajibu hilo, lingine nitasahau. Kuna watu kwenye hiki kisima hawafuati foleni. Kila nikitaka kwenda wamewahi, hawaulizi aliyetangulia nani. Huyu mtu alikuwa msumbufu. Yesu akasema, nikisema ondoka wewe godoro waachie wenzako, ataanzisha vita nyingine hapa. Atasema ulikuja kunyang'anya godoro langu, ulikuja kunyang'anya godoro langu. Akasema ngoja tumalize vita, beba godoro lako nenda. Unamuona Yesu akikuokoa na elimu yako unabaki nayo. Akikuokoa na utajiri wako unabaki nao. Akikuokoa na vipawa vyako unabaki navyo. Sasa unamkataa Yesu kwa hasara gani? Kwa hasara gani? Alafu ili ujue yule jamaa alikuwa msumbufu, Bishop. Angalia Bishop, wakati amemwambia nenda na godoro, anatoka nje anakutana na watu. Wanamwambia, nani amekwambia ubebe godoro siku ya? Huyu jamaa alikuwa shida sana huyu. Anawaambia, msinisumbue mimi. Msinisumbue mimi. Aliyeniambia nibebe godoro yuko humo ndani. Kuna watu wengine hawasaidiki. Kuna watu wengine hawasaidiki. Amemsaidia Anaenda kumshitaki kwa watu. Na unajua baadhi ya mashtaka kwenye wakati Yesu anasulubiwa ni kwamba alivunja siku ya Sabato. Unajuaje ni mashtaka ya huyu jamaa aliyewaambia wale watu, aliyeniambia nibebe siku ya Sabato yuko humo? Hili mtu amemsema hivi. Yesu angekuwa muhuni muhuni hivi, si angesema nakurudisha na magonjwa yako? Yaani mimi nimekusaidia unanishtaki tena? Akaenda. Kuna watu complicated kweli. Kwa hiyo Yesu ukija kwake hakunyang'anyi. Unakuja vile ulivyo. Lakini rafiki, ukimkataa Yesu wakati yeye alishakuchagua, atatumia njia yoyote. Wana wa Israeli Mungu alitumia vyura waondoke, chawa waondoke, si nini waondoke. Na wewe Mungu atatumia mbinu yoyote, utakata shauri. Mimi naamini usingeweza kuja kukaa hapa usiku kama usingekuwa mtu wa Mungu. Biblia inasema wako kondoo wangu wengine hawako mbali na zizi, wako karibu na zizi, wako karibu na nyumba yangu, wako karibu. Wewe ni miongoni mwa hao. Huwezi kuwa usiku huu ukae hapa hivi hivi, kuna kitu ndani yako. Ndio maana tunaposema ujumbe huu unaeleweka. Musa akaondoka na wana wa Israeli, wakaanza safari, lakini humo njiani walianza usumbufu. Usumbufu. Fikiria, wako safarini wanadai pilau. Yaani kuna watu kuwaongoza ni kazi. Pilau safarini, wali, saumu, si nini safarini. Siku moja ndio wakamwambia Musa, tunataka hiki maji, tunataka. Mungu akamwambia hao watu kwani wanasumbua? Wanataka maji. Sasa nenda kapige mwamba mara ngapi? Mara moja, ili wapate maji. Musa kwa hasira akapiga mwamba mara ngapi? Kwa sababu Mungu alitaka apige mara moja uwe unabii wa kifo cha Yesu. Atakufa mara moja, atoe uzima kwa ulimwengu mzima. Sasa yeye anaenda kupiga mara ngapi? Mara mbili, na kifo cha nani? Ameenda pale amepiga mwamba kwa hasira. Wamenisumbua wanye. Mungu akasema nikwambie mara moja. Ah, jamani. Sasa hayo unapewa kadi ya njano. Sirudie. Siku nyingine tena wamemsumbua Musa. Ndio maana amesema Musa alikuwa kiongozi wa ajabu. Wamemsumbua, alafu akakosea grama, lugha. Musa yani alikosea lugha. Akasema siku ile mlisema tunataka maji tukawapa. Mungu anasema mkasemaje? Na nani? Ina maana wewe ulikuweko kwenye mbingu yangu wakati na plani kuwapa maji yao, unasema tuka wewe na mimi. Hujanitakasa katikati ya kundi. Kapewa kadi ya njano nyingine ikazaa nini? Red card. Akamwambia hufiki Kanani. Sikia Musa alivyo kiongozi wa ajabu. Anamwambia mimi kutokufika Kanani sio shida, na nipotelee pote, lakini watu hawa uliowaahidi nitawapeleka nchi ya ahadi, hao chonde chonde, I'm begging you, naomba wafike. Mimi chinji ya fukia kwenye mlima huu, lakini watu hawa wafike. Na hawawezi kufika. Sikia maombi ambayo ni viongozi wachache wa kiroho wanaweza kuomba maombi haya. Anasema inua mtu mwenye roho yako ndani atakaye hakikisha hawa watu wanafika. Leo muondoe mchungaji uone kama taomba ainuke mtu mwenye roho ya Mungu ndani atakayefanya kanisa liwe kubwa kuliko alivyokuwa yeye. Leo muondoe mtu kwenye kikundi chochote, alafu ufikirie ataomba mtu mwingine abadili kile kikundi kiwe kikubwa. Siku zote tunakuwa wachawi. Unaomba aliye kubadili aferi kuliko ulivyokuwa wewe, watu wakukumbuke wewe. Unaomba mwingine kibadili, kundi lisambaratike, watu waseme alipokuwepo fulani. Umewahi kuombea mtu anayekubadili afanye vizuri? Umewahi kuombea binti ambaye wote mko kwenye soko mnatafuta wanaume, umuombee kwamba Mungu mjalie mwenzangu apate mume bora, apate mwenye hela, apate.
Wote unaombea ndoa za wenzako ziferi. Furaha yako ukiona wanagombana na unasema tulijua hawezi kufika mbali. Yaani una enjoy kuona watu wameferi. Musa akasema niinulie mtu. Ndio Mungu akamuinua Yoshua. Leo nimewapa utangulizi tu, shughuli kesho, maana najua bishop hatakuwepo ili niwashughulikie vizuri. Kwa hiyo Mungu alimuinua Yoshua akachukua nafasi. Yoshua naye akapewa majukumu, peleka hawa watu ng'ambo. Na kule ng'ambo kuna mataifa, ili mupate nafasi mtaenda kupambana, hamtachukua bure. Ndio maana nawaambiaga watu, kama tunaomba Mungu atubariki, usifikiri baraka zinakuja hivi hivi. Lazima ujishughulishe. Ndio maana Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Maana wako watu wanashinda kwenye mahema, kwenye makanisa, baba niombee, ubariki baba, ubariki. Hana shughuli yoyote anayofanya. Unafikiri kuna watu watasahau njia pesa pale njia panda pale? Unafikiri kuna hela zitakuja hivi hivi? Jishughulishe, fanya kazi. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Sio unakaa tu. Maana ndio maana hata nawaambiaga hata wachungaji, usishindishe watu kanisani kila siku. Kutoka asubuhi mpaka jioni, nakanyaga shetani, nakanyaga shetani. Wakikanyaga hawawezi kumchemsha we supu. Hawawezi kulishia watoto wake. Hawawezi kumpika we chapati wakalishe watoto. Wape muda wa ibada na muda wa kazi. Watu wafanye. Ndio maana mimi nilisema ningekuwa mchungaji nachunga nani hivi. Ni vile kanisa langu niliwaambia wanipe uhuru, wanipe idara uinjilisti na mission, hiyo department. Kuchunga kanisa mimi Wakristo wangeisoma namba. Kwa sababu kila Mkristo nisingelizika tu kwamba unakuja kuabudu, ningefuatilia unafanya nini, unafanya fanyaje, shughuli unazozifanya. Maana hatuwezi kukusanya kanisa kiwe kichaka cha wavivu, wanacheza step hapa hawana kazi za kufanya, wanacheza step hapa hana kazi ya kufanya, analemea watu. Kuna watu tulikuwa tunagawa bahasha hapa, anaikwepa kama vile ina corona. Sio kwamba ajui ataki kazi, hana. Huna kazi. Jishughulishe. Mungu akasema ile nchi nimewapa, lakini kuna shughuli. Mtaenda Yeriko, mtauzunguka. Kwa nini? Sasa usingesema Mungu, wewe ni Mungu. Kwa nini usingesema tu ukuta anguka? Sasa mshughulike. Zunguka mara saba. Mpige na makelele, mshauti, muimbe. Unafikiri Mungu asingetuma malaika tu waguse ukuta ubomoke? Akataka wajishughulishe. Na wewe shughulika. Mimi ndio maana sitaki kukuombea maombi ya kijeuri jeuri hapa. Eti pokea gari. Upokee gari kwa biashara zipi? Kwa shughuli gani unayoifanya upokee gari? Hata tukikupa gari si utatusumbua mafuta. Hujawahi kuona watu ambao ana simu alafu hata vocha hawezi. Anatuma tu please call me. Please uza hiyo simu, fanya biashara, upate mtaji uje ununue simu tena.